A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha nahmaduhu subhanahu. Khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala, yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkami kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mpenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala anatueleza katika maneno yake katika kitabu chake kitukufu kwa kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmekwisha kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za ahli zenu, bimaana nafsi za ndugu zenu kutokana na moto. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la mwanzo akaanza kutuita sisi ambao tumeshakwisha kumwamini, na huu wito unakwenda kwa kila mmoja ambaye tayari kashaingia kwenye grupu la wale wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni Waislamu, kwamba waziokoe nafsi zao, lakini pia waokoe na nafsi za ndugu zao kutokana na moto wa Jahannam. Katika aya hii tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba jambo la kuziokoa nafsi zetu kutokana na moto wa Jahannam ni jambo ambalo ni la lazima kwako wewe mwanadamu na wewe Muislamu, hasa ukiangalia ukiwa wewe ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika aya hii akatumia kitendo cha kuamrisha, ikiwa wewe unataka uipe haki nafsi yako ni pale ambapo utakuwa ni mwenye kuiokoa nafsi yako kutokana na moto wa Jahannam. Na vipi nafsi yako unaiokoa kutokana na moto wa Jahannam? Ni pale ambapo utatekeleza mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallama wameeleza na wamealeta katika huu mgongo wa ardhi kupitia dini yetu hii ya Uislamu. Kwanza mambo hayo tutataja baadhi ya mambo ambayo yamekusanya mambo yote ambayo yanafanyika katika huu mgongo wa ardhi, ambayo itakuwa ni sababu ya mimi na wewe kuweza kuwa ni wenye kuokoa nafsi zetu kutokana na moto wa Jahannam. Jambo la mwanzo, al-amru bil ma'rufi, ni mtu kuweza kuamrisha kufanya wema. Umekuta sehemu yoyote kuna uovu unaendelea, basi wewe ukawa ni mwenye kuamrisha kufanya mema, ukawa ni mwenye kuwakataza wale watu wanaofanya uovu, na ukawa ni mwenye kuamrisha kufanya mema, basi unakuwa tayari umeshatekeleza amri miongoni mwa amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile jambo lingine, anahyu anil munkar, kukataza kutokana na yale machafu yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayakataza. Na katika hili yamekuja maneno ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, kwamba yote ambaye atakayeona kuna ihtilafu au kuna jambo lolote ambalo liko sawa au ovu la aina lolote, basi alibadilisha ovu lile kwa mkono wake, maana yake kumzuia mtu aliyetekeleza lile ovu au kwa kuliondosha katika yale mazingira ambayo amelikuta. Lakini fa in lam yastati' bilisanihi, ikiwa basi mtu huyu hawezi, basi azungumze, alikemea jambo lile kupitia ndimi yake. Lakini fa in lam yastati', ikiwa pia hatoweza kulikemea jambo lile, basi fa biqalbihi, alikemee katika moyo wake, maana alichukia jambo lile. Na Bwana Mtume Muhammad sallam akabainisha kusema wadhalika adhafu al-imani, na huo utakuwa ni udhaifu wa imani. Kwa hiyo kwamba jambo la kuondosha mushkila, ima kuondosha uovu sehemu fulani au kuamrisha kutokufanya uovu katika mazingira fulani kwa watu fulani, basi hili ni jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad sallam akalihusia, lakini vile vile na Allah tabaraka wa taala vile vile kalihusia jambo hili. Na kumbuka wewe Muislamu kwamba tumeitwa sisi umma bora kwa sababu tunafanyaje? Tunakatazana kutokana na maovu, lakini vile vile tunaamrishana kufanya yale mema. Kwa kupitia sifa hizi mbili ikawa ni sababu ya mimi na wewe kuitwa umma bora. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu ikiwa sisi tutasifika kwa sifa hizi mbili na vile vile tutapata cheo kikubwa mbele ya Allah kwa kuwa ni umma bora, alafu tukawa si ni wenye kutekeleza sifa hizi mbili, kuamrishana mema, lakini pia vile vile na kukatazana kuhusiana na yale maovu. Lakini jambo lingine ambalo litakufanya wewe utakuwa tayari umeshaingia katika program na utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanauridhia ni wewe pale ambapo utakuwa ni mwenye kufata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imtitharu awamirihi, lakini vile vile wajitinabu nawahihi, ukawa ni mwenye kufata amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile ukawa ni mwenye kuyaacha yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Kwa hiyo mambo haya manne ikiwa wote yafanya jinsi inavyopaswa, basi utakuwa tayari umeingia katika grupu lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analitaka katika waja wake. Jambo la mwanzo ni kuamrisha mema, al-amru bil ma'rufi.
Kuamrisha wema, familia yako wasali, familia yako waishi katika utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anauridhia. Lakini jambo lingine, annahyu anil munkar, ni mtu kukataza maovu. Lakini vile vile jambo lingine, imtithalu awamiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufuata na kutekeleza maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho, ijtinabu nawahihi, ni kujiepusha na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayakataza. Kwa hiyo ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kuyafanya mambo haya manne jinsi inavyostahiki, basi utakuwa ni mwenye kuingia katika grupu la wale waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowasifia katika kitabu chake kitukufu. Lakini vile vile hapa itabidi kila mmoja awe makini. Allah Subhanahu wa Ta'ala katueleza qu anfusakum wa ahlikum nara, kwamba ziokoeni nafsi zenu, lakini vile vile msisahau kuhusiana na nafsi za ndugu zenu, jamaa zako, marafiki zako, watu wa karibu yako, watu wale ambao wanakuangalia wewe kama kichwa cha familia, basi pia usiwasahau. Na hili watu wengi leo hii katika zama hizi tumekuwa na wenye kujisahau kuhusiana na hili. Wallahi, utamkuta baba anasali lakini mama hasali, utamkuta mama anasali baba hasali, utakuta watu wanasali lakini baba na mama hawasali. Basi tambua wewe baba, ima wewe kaka, ima wewe dada, ima wewe mama wa familia unaofanya ibada ile hali familia yako haifanyi ibada. Baba unafanya ibada ile hali mke wako afanya ibada, basi tambua kwamba utakuwa na dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lazima utaulizwa juu ya hili, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katueleza katika maneno yake, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kwamba nyinyi wote ni wachunga na kila mmoja lazima ataulizwa juu ya kile ulichokichunga. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupate kuzinduka sana katika swala hili, kwani hiyo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, siku ambaye mtu atamkimbia babake, vile vile atamkimbia mamake, jamaa na marafiki tutakimbiana. Ikiwa wewe hutokuwa ni mwenye kuzinduka hivi sasa katika mgongo wa ardhi, basi kule hautokuwa ni mwenye kupata salama. Ukiwa wewe baba unasali lakini watoto wako hawasali, siku ambayo utahukumiwa kuingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto wako, mke wako, dada zako, ndugu zako, wazazi wako watakuja nyuma yako wakimshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia, ya Rabbi, kwa nini leo hii mtu huyu unamuingiza katika pepo yako, na ile hali yeye ndo alikuwa na amri juu yetu, alikuwa na uwezo wa kutuambia tusome madrasa, alikuwa na uwezo wa kutuambia tuende tukasali, lakini hakutuambia. Leo hii kafanya ibada yeye kama yeye na kaingia katika pepo yako. Vipi sisi utuhukumu na wakati tulikuwa tuna kiongozi ambaye kiongozi huyu hakusimamia wajibu wake? Kwa hiyo baba, kaka wa familia, jitambue vile vile na zinduka katika hili. Usikubali kufanya ibada familia yako haifanyi ibada, usikubali kufanya khairati ya ile hali familia yako bado inaishi katika dhulma, katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa ni wenye kuishi hivyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuahidi kwamba atatutengenezea mambo yetu, lakini vile vile maisha yetu haya ya dunia yatakuwa mepesi. Kwani leo hii watu tumekuwa ni wenye kulalamika maisha ya dunia yanakuwa magumu, ni kwa sababu sisi tayari tumeshakwisha kukata mkataba, tumeshavunja mkataba tulioweka baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa ni chenye kutokea basi ni kwa sababu yetu sisi, maisha yetu sisi ndio tumeyafanya yamekuwa magumu na wala hayawezi yakawa katika mstari, ima yakarudi katika ratiba yake iliyokuwepo mwanzo, isipokuwa pale ambapo mimi na wewe tutashirikiana kwa pamoja katika kutekeleza yale yote ambayo aliamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa haya machache nikutakieni jioni njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.